Exclusive interview ndani ya Church Breakfast.
Kuna kitu hicho, Simba Yanga. Simba Yanga.
Yaani hiyo ndo itikia yangu Neema. Yaani hii ndo inaitwa bado bado Mungu.
Alright, popote pale ulipo mtazamaji wa Jehova Jireh TV pamoja na mdau ambaye umekuwa ukifuatilia Church Breakfast ya Jehova Jireh TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi ni Boniface Magupa na leo hii niko naye Geofrey Mfelo kuweza kuyafahamu mengi zaidi katika safari yake ya muziki wa Injili kwa ujumla. Karibu sana Geofrey Mfelo.
Yeah. Asante sana, namshukuru Mungu.
Una enjoy breakfast?
Yaani mambo ni moto.
Safi kabisa.
Yeah.
Mambo ni moto kweli kweli, na ninaamini kabisa kwamba hapo ulipo una shauku ya kumfahamu huyu bro. Bro ana vitu vingi sana. Miaka mingapi kwanza katika huduma?
Miaka 23.
Kwa ujumla 23.
Yeah.
Unatumika tu.
Ninatumika tu. Yeah.
Kwa wataalamu wa mahesabu wameshajua una umri gani.
Yeah.
Una miaka 23.
No, nina miaka zaidi ya hiyo.
Una miaka 33.
Nina miaka 25.
25.
Lakini huduma miaka 23.
Ah, sawa sawa. Hakuna shaka safari yako ni nzuri sana na umerithi kwa baba, kwa mama, ama wewe huduma yako sio ya kurithi?
Nimerithi sasa hapa siwezi kusema kwa nani, kwa sababu wote wanaitwa ambacho ninacho.
Ah, wote wanaimba.
Yeah, wote wanaimba.
Okay. Na familia yenu ni ya waimbaji au ya wanamuziki?
Familia yetu waimbaji wengi na wanamuziki wapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na tamani kujua kwanza mpo watoto wangapi pale katika familia yenu?
Sisi tupo watoto 8, wa kiume 4, watoto wa kike 4.
Okay. Ndio.
Sema tu wazazi wangu wamezeeka, lakini wangeongeza.
Wangeongeza. Katika hawa watoto wote wanaimba?
Wote wanaimba.
Okay.
Eh, ambaye haimbi ni mtoto mdogo sana ambaye bado yupo shule.
Na okay.
Yeah.
Sapoti ya familia yako kwenye huduma yako ikoje?
Yeah, yaani kwanza nikiongelea kwenye swala la support, familia yangu ni watu wa kwanza ambao wananitia moyo sana.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Okay.
Support ni kubwa sana.
Safi sana. Tumekushuhudia Geofrey Mfelo ukifanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili ukiwa binafsi na ukiwa katika vikundi mbalimbali. The Survivors Gospel Choir ni timu ambayo umefanya nayo kazi kwa muda mrefu sana.
Yes. Miaka 4.
Mashamshamu ni wimbo Mashamshamu ni wimbo ambao pia ulikutambulisha na wewe.
Yes.
Unaikumbuka verse yako kwenye Mashamshamu?
Yeah.
Hebu wape kidogo.
Shamsham tete, Bwana Mungu ameniondolea, nimekolea mashamsham, adui zangu ameniondolea kero, Bwana mizanalizia, alinidharau sana, adui amezama miti, alinicheka sana.
Mambo hayo.
Mashamsham tele tele, Bwana Mungu ameniondolea haya, nimekolea mashamsham, adui zangu ameniondolea kero.
Wow, Mashamshamu of course umenikumbusha mbali sana.
Yeah.
Okay, ni timu ambayo umefanya nayo kazi kwa takriban miaka mingapi?
Nimefanya nao kazi miaka 4.
Miaka 4.
Yeah.
Na kuna chochote ambacho umekipata kupitia The Survivors Gospel Choir unajivunia?
Yeah. Kitu kikubwa ambacho